Mtazamaji wa Saro TV, Saro TV kwa kushirikiana na Wanawake Live imetia timu katika mkoa wa Kigoma. Kubwa zaidi ni kuangazia na kupaza sauti za kina mama ambao wameathirika na swala zima la ukatili wa kingono.
Mara ya kwanza ameingia iko uchi, akanipiga panga la kichwa, akaniambia nikae kimya, anataka afanye mambo yake anavyotaka. Na safari ya pili akanipiga panga kwenye mshipa wa fahamu, akanambia nikae kimya, amekuja kufanya mambo yake anavyotaka, hii tena isiwe kesi. Safari ya tatu akanipiga panga la usoni, akanambia nikae kimya, amekuja kufanya mambo yake anajua. Safari ya nne akanipiga panga la kwenye bega, akanichana na yenyewe sikushona. Safari ya nne akanipiga la kwenye mkono. Ya tano akanipiga, akaniingilia usiku, akufanikiwa kunipiga.
Mtazamaji, kufuatia matukio haya ya wanawake kufanyiwa ukatili wa kingono, Saro TV imemtafuta mkuu wa wilaya hii ya Kigoma ambaye ameelezea ni kwa namna gani ambavyo wameweza kupambana lakini kudhibiti matukio haya, na hapa tunaye mkuu wa wilaya.
Tuliwasaka tukawapata. Baada ya kuwafikisha polisi, tulifanya gwaride la utambulisho kwa wale wananchi waliokuwa wamezungumza kule kwenye mkutano, walikuja kuwatambua wale vijana ambao wanafanya hivyo vitendo. Baada ya kuwatambua, taratibu za kuwapeleka mahakamani zikafanyika, na hivi tunavyoongea wako mahakamani wakisubiri hukumu.